Korea Kaskazini imerusha makombora mawili kutoka pwani ya magharibi ya mji wa Onchon mapema leo Jumatano. Chanzo cha jeshi la Korea Kusini kilisema. Chanzo hicho kiliongeza kuwa maafisa wa jeshi la Korea Kusini na Marekani wanachambua maelezo zaidi kuhusu makombora hayo pamoja na masafa yake. Uzinduzi huo unakuja siku moja baada ya Seoul na Washington kufanya mazoezi ya pamoja ya siku 4 kwa ajili ya maandalizi ya mafunzo ya Ulchi Freedom Shield yaliyositishwa kwa muda mrefu, ambayo yanafanyika kuanzia Agosti 22 hadi Septemba 1. Washirika hao wawili wamepunguza mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika miaka hivi karibuni kwa sababu ya COVID-19 na kupunguza mvutano na Kaskazini ambayo imeshutumu mazoezi hayo kuwa mazoezi ya uvamizi. Wakati huo huo, Pentagon Jumanne jana ilisema Marekani, Korea Kusini na Japan zilishiriki katika zoezi la ulinzi wa kombora la ballistic katika pwani ya Hawaii wiki iliyopita. Mazoezi ya kwanza kama hayo tangu mwaka 2017, huku uhusiano kati ya Seoul na Tokyo ukipungua zaidi katika miaka hivi karibuni.